Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa hapa nchini Tanzania katika sakata zima la mpira wa miguu ni kuhusiana na usajili wa Chasambi ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya Mtibwa Sugar, ambapo uongozi wa klabu ya Young Africa umeweza kutangaza rasmi kuweza kumalizana na mchezaji huyo na kuweza kumpa mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia klabu ya Yanga, ambapo wengi wao wameweza kufurahishwa kwa ujio wa mchezaji huyo, kwani wanaamini ni miongoni mwa wachezaji machachari ambao wataweza kuongeza tija katika klabu ya Young Africa na kuweza kuifanya iweze kupata matokeo yaliyo bora, lakini pia kujiweka katika nafasi nzuri ya kimataifa, ambapo tunaamini uongozi wa klabu ya Yanga umekuwa ukiamini zaidi wachezaji wazawa ambao kwa sasa tumeweza kushuhudia kama Bacca pamoja na wenzake wamekuwa wamekifanya vizuri zaidi katika mechi ambazo wamekuwa wakiaminiwa na makocha ambao wamekuwa wakitua kuifundisha klabu ya Young Africa. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho amekisema Ahmed Ally kuhusiana na kile ambacho amedai kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umeingilia dili nono ambalo lilikuwa limeshaandaliwa kwa ajili ya kuweza kumsajili mchezaji huyo, ambapo Simba Sport Club ilikuwa ni miongoni mwa timu za kwanza ambazo zilianza kufanya mazungumzo ya awali ya kuweza kumsajili Chasambi, lakini baadaye tulishuhudia kwamba uongozi wa klabu ya Yanga uliingilia dili hilo na kuamua kuongeza kiasi cha pesa ambacho Chasambi ameamua kukikubali na kuweza kusaini mkataba wa miaka miwili kujiweza kujiunga na klabu ya Young Africa. Na pia akuishia hapo, Ahmed Ally amefunguka na kudai kwamba licha ya mchezaji huyo kusajiliwa, wanaamini wataweza kupata mchezaji ambaye ni bora zaidi ya huyo, kwani wapo wachezaji wengi zaidi ambao watakuja kuitumikia klabu ya Simba, kwani wanaamini si mchezaji mmoja tu ambaye ameweza kuonekana na ataweza kupatikana mchezaji mwingine. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana hiki ambacho amekisema Ahmed Ally mara baada ya uongozi wa klabu ya Yanga kuweza kumnyakua mchezaji huyo ambaye tayari alikuwa ameshaanza mazungumzo ya awali na klabu ya Simba ya kuweza kusajiliwa katika klabu hiyo kwa mkataba wa mwaka mmoja, ambapo Simba Sport Club iliamini ingeweza kumpata mchezaji huyo mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.